Serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli, serikali ambayo imeamua kwamba rasilimali za nchi hii ambazo zimekuwepo muda mrefu hazinufaishi wananchi wa Tanzania, utajiri wa nchi hii, kwamba ana dhamira ya dhati kuipaisha nchi hii, kuipeleka kwenye uchumi wa kati. Na sisi kupeleka nchi hii uchumi wa kati, tunasema ni kutoka kwenye sayari hii tunapelekwa sayari nyingine, sayari yenye maisha bora zaidi. Ndipo hapo sera zetu na sheria zetu tumeamua kuwa na nchi ya viwanda, tumeamua kukaribisha wawekezaji, na ili wawekezaji hawa waweze kufanya uwekezaji, wawekezaji hawa lazima watuletee mtaji, lazima watuletee teknolojia. Kwa hiyo anapokuja mwekezaji na briefcase yake, Dr. John Pombe Magufuli akimwambia mwekezaji, fungua briefcase yako tuone mwekezaji umekuja kuwekeza nini, anafungua. Rais anachungulia, anaona kuna mtaji mwekezaji analeta. Akipiga chabu tena anaona teknolojia inaletwa. Mwekezaji huyo ambaye atafuata sheria za nchi hii za masuala ya uwekezaji, mwekezaji ambaye atalipa kodi zake, mwekezaji huyo rais wa nchi hii kupitia vyombo vyake ameagiza lazima tuwalinde wawekezaji hawa na bila kuwabugudhi, kwa sababu wameleta mtaji na teknolojia, kwa sababu wanafuata sheria, wanazingatia maslahi ya nchi. Wawekezaji ambao Mheshimiwa Rais tena kwa kupitia vyombo vyake hivi hivi ambao anatuelekeza tushughulike nao ni wawekezaji ambao akimwambia fungua briefcase, rais akapiga chabu pale, anaona hakuna cha mtaji, anapiga chabu hakuna cha teknolojia, ka briefcase kako tupu. Huyo ni mwekezaji tapeli, huyo ni mwekezaji kishoka. Hao ndio wawekezaji wanaokuja kuibia nchi hii, hao ndio tunaowashughulikia. Kwa mimi ningefurahi zaidi napokuwa na askari au wa uhamiaji au wa jeshi la zimamoto na uokoaji au wa polisi, anapokuwa ana taarifa za kuwepo mwekezaji wa aina hiyo, mwekezaji tapeli, mwekezaji kishoka, anashughulika naye huyo askari. Mimi hata siku hiyo naweza nikampandisha hata cheo, lakini sio kuwa na askari ambaye mwekezaji ameleta mtaji wake, ameleta teknolojia, anafuata sheria, alafu anasumbuliwa. Kwa hiyo kupitia ujio huu ambao nimekuja hapa, kampuni hii ya Tanzania Leaf Tobacco Company Limited, mimi waziri wa mambo ya ndani ya nchi naichukulia kama ufunguo. Nimefungua kuingia kwa wawekezaji katika nchi hii, kuona namna gani ambavyo wanapata usumbufu, wanakuwa na malalamiko. Kwa hiyo nitoe wito kwa wawekezaji wote nchi nzima katika sekta mbalimbali kwamba serikali ya Dr. John Pombe Magufuli kwa nguvu zake zote katika kutekeleza ilani hii ili kufikia uchumi wa kati, tutaendelea Kuhakikisha kwamba nchi hii ina amani, nchi hii ina utulivu, usalama na kulinda maisha ya watu wakiwemo wawekezaji na mali zao. Kwa hiyo hiyo ni comfort kwa wawekezaji, wawe na furaha, wawe na amani. Lakini tutachukua hatua kama nilivyosema kwa wawekezaji uchwara, wawekezaji waizi, wawekezaji wanaokuja hawana chochote lakini wana mipango ya kuiba rasilimali zetu. Lakini pia kwa vyombo vya ulinzi na usalama, kwa maana ya jeshi la polisi, kwa maana ya jeshi la zimamoto na uokoaji, kwa maana ya uhamiaji, wizara haitakuwa tayari kuvumilia askari wa aina yoyote ambaye hatazingatia maadili, sheria, kanuni na taratibu za kazi. Askari ambaye ataongozwa na njaa zake, anatengeneza madili, mtu ananyanyuka tu mahala, ana matatizo yake ya kikazi na mwajiri wake. Mwajiri wake kuna hatua ambazo anataka kuzichukua kwake kwa mujibu wa masuala ya kazi na nini, alafu mtu huyo anazunguka kwenda kutafuta baadhi ya askari, alafu anatengeneza dili kwenda kusumbua watu. Askari huyo hatutamvumilia. Kwa hiyo mimi niseme kwamba jambo hili tutalifanyia kazi, na ninashukuru nimeona taarifa hapa ya awali ya jeshi la polisi mkoa wa Morogoro walishaanza kulifanyia kazi na taarifa kupeleka kwa Inspector General wa polisi. Kwa hiyo sisi kama wizara, ambapo tunaendelea kufanya tathmini na kuchambua vikwazo kwa wawekezaji na namna ya kuvitatua, tutalifanyia kazi jambo hili kwa umuhimu wake, na mimi niwahakikishie jambo hili litakapokuwa limekamilika, pale ambapo tutabaini kwamba kuja kwa askari hao kulikuwa katika mazingira ya kuja kufanya harassment kwa lengo la kupata fedha au lengo la kumsaidia mtu ambaye alikuwa ana matatizo na mwajiri wake, tutachukua hatua. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba muendelee kuchapa kazi. Serikali ya Magufuli iko pamoja na nyinyi. Kwa hiyo mimi hapa nimemaliza tangu mwaka jana Septemba. Unasikia? Zege halilali. Nataka nitoke Morogoro hapa jambo hili liwe limeisha. Zege halilali. Kwa hiyo mimi sasa hivi ni saa 9:20. Kwa hiyo uende hilo jarada hilo ambalo mnasema mlikuwa mmefungua, RCO na huyo aliyekuwa anapeleleza jambo hilo, sasa hivi ni saa 9:20. Saa 11 kamili niko ofisini kwa RPC, niwakute mkiwa na hilo jarada, mkiwa na RCO na askari ambaye anachunguza jambo hilo, ili nitoke Morogoro hapa tumemaliza jambo hili. Jambo la tangu mwaka jana Septemba linakuwa na dalili kwamba kuna kitu tunataka kuzungusha zungusha kwenye serikali ya Magufuli hii, hatuwezi kufika huko. Tumeelewana?
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.